Kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Mazingira imeshauri serikali kuongeza vivutio vya utalii ikiwemo wanyama katika hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Saanane kilichoko kwenye ziwa Victoria ili kuimarisha utalii wa ndani pamoja na kuchochea ukuaji wa uchumi wa jiji la Mwanza na taifa kwa ujumla. Ushauri huu umetolewa na mwenyekiti wa kamati hiyo James Lembeli baada ya kutembelea hifadhi ya Saanane na kubaini kuwa idadi ndogo ya watalii wanaotembelea hifadhi hiyo iliyoko umbali wa kilomita 4 kutoka katikati ya jiji la Mwanza inatokana na kutokuwepo kwa vivutio vya utalii vya kutosha. Amicus Butunga kutoka Mwanza na tuarifu zaidi.
Ni safari ya majini ya takribani dakika 5 ikiwa imewafikisha wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Mazingira katika hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Saanane jijini Mwanza, ambapo wamejionea vivutio mbalimbali vya kitalii vilivyopo ndani ya hifadhi hiyo.
Wageni na hifadhi.
Donatus Bayona ni kaimu mkuu wa hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Saanane, anabainisha mafanikio yaliyofikiwa katika kipindi cha miaka 3 iliyopita.
Katika kipindi cha kuanzia Julai 2012 hadi Februari 2015, hifadhi imetembelewa na jumla ya wageni 20,508. Na kati ya wageni hao, wageni wa ndani walikuwa 19,598 na wageni wa nje walikuwa 910. Takwimu hizi zinaonyesha umuhimu wa hifadhi hii katika kukuza utalii wa ndani.
Idadi ya watalii wanaotembelea hifadhi hiyo imeonekana kutoiridhisha kamati hiyo ya Bunge, ambapo mwenyekiti wake James Lembeli anatoa maelekezo.
Mimi nashauri vile vivutio ambavyo havijapelekwa kule au ambavyo miundombinu yake haijawa tayari, basi shirika lichukue hatua za makusudi kabisa kutengeneza hiyo miundombinu na kupeleka hivyo vivutio ili wananchi wa Mwanza waweze kuenjoy rasilimali zao.
Maelekezo hayo yakakaziwa na baadhi ya wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Mazingira.
Wafanye matangazo ya kisiwa hiki, wengi hawajui Saanane. Wafanye matangazo kwa nchi nzima, kwenye viwanja vya ndege, kwa sababu airports wanateremka watalii wengi sana.
Hiki kisiwa ama hii hifadhi ya kisiwa cha Saanane tukiitangaza kwa ukubwa wake, kinaweza kikawa ndio hifadhi ya kisiwa kinachoongoza kabisa Tanzania hapa kwa uhifadhi, kwa utalii na kwa kila kitu, kwa sababu ina utofauti wake wa kipekee.
Na mimi nafikiri ni njia nzuri ya kufanya ni kupunguza gharama ya usafiri ili watu wengi waweze kuja kwa wingi. Kwa hiyo pesa ile ya usafiri itafidiwa na wingi wa watu wanavyokuja, na tunajua kwamba watu wetu ndani wanapenda sana vitu kama hivyo. Lakini
Hifadhi ya Taifa ya Kisiwa cha Saanane ilianzishwa Julai 2012 na ina ukubwa wa kilomita 2 za mraba zinazojumuisha visiwa vitatu vya Saanane, Chankende, kubwa na ndogo. Amicus Butunga, TBC, Mwanza.